Kunyonyesha, kwa sababu ukinyonyesha ziwa likilala likiselepetuka likifika hapa, anaanza kusema wewe ziwa lako limelala, anataka maziwa yaliyosimama. Sasa hili ni tatizo. Kwa wanaume wenyewe waanze kutukubali kwamba mke wangu unanyonyesha ziwa likiwa limelala na kupenda hivyo hivyo. Wanawake wengi tutapata nguvu. Kwa mimi naomba wanaume wote wasikie, tunapokuwa tunanyonyesha watuachie na watukubali vile vile, hata kama ziwa limekuwa lapa watupende hivyo hivyo. Tutapata nguvu ya kuendelea kunyonyesha watoto wetu. Kwa hiyo naona wakaka wa siku hizi wengi, mdada wa kisasa anaona nikinyonyesha nitakosa soko, kwa ananyonyesha kidogo ili kaziwa kabaki skonzi. Kwa hiyo hilo mimi naona litasaidia sana. Naitwa Apolonia Lula, afisa elimu kata, kata ya Saja.
Tumezaliwa kuanzia pengine mwaka 60, 70, tumechangia pakubwa pakubwa katika kupotosha watoto wetu, kwa sababu sisi tulivyolelewa ilibidi mila ile na maelekezo yale tuendeleze, iwe kwa wakamwana, iwe kwa mabinti zetu, iwe kwa ndugu zetu. Lakini tulivyozaa sisi tulilea vizuri watoto, wakalelewa vizuri na tukapata sifa kwamba tuna watoto ambao wana akili, wana elimu nzuri. Tulipopata wakamwana na wakwe sijui mabinti zetu, tunapowaozesha hatukusaidia kuwaelekeza yaliyo mema. Jamani, tuko hapa wamama, kweli sio kweli? Kwa hiyo tumepotosha watoto wetu kuto kuwaambia ukweli, mila zilizokuwa njema, kwamba mwanangu, unatakiwa ulee mtoto kama nilivyokulea wewe, unatakiwa wewe unyonyeshe mtoto hata kama masaa ambayo umechoka umefanya nini, huyu ni mtoto wako, umpende na yeye mtoto akupende wewe mzazi. Lakini tulipowaozesha tuliona kwamba tumeshamaliza kazi, hatukuwapa maadili ambayo yalistahili. Sasa mimi nadhani hatujachelewa. Tuna watoto wetu, tuna wajukuu zetu, tuna ndugu zetu. Hebu kila mmoja kama alivyosema mkurugenzi wetu, kuanzia leo, yaani mimi hapa nichukue watu 20, nirudi kwenye kizazi changu, nirudi kwa rafiki zangu, nirudi kwa majirani zangu, kuangalia uhalisia huu wa udumavu, wapi tumefeli. Na kutoka pale kila mmoja akichukua hili wazo kwa nguvu zake na kwa uwezo wake, ninaamini kwamba tunaweza pengine tukaokoa kizazi hiki tulicho nacho na kinachokuja. Lakini tukisema hapa tulipofika tumefeli kabisa tukabaki hivi, ndugu zangu wa Wanging'ombe, tutaendelea kuwa ni mojawapo wa udumavu kwa watoto wetu, lakini pia sio sifa njema kuonekana kwamba tuna vyakula vingi, lakini pia watoto wetu hawana afya nzuri. Nina imani kwamba tuwaelekeze watoto wetu namna ya kunyonyesha, wao wasione aibu, kwa sababu mimi nadhani binti pale aliposema wa baba nao wawepo, mimi na imani kwamba yani baba kama baba, kama mama unampenda mtoto wako, yani baba hata akisema kwamba mimi ukinyonyesha ziwa likidondoka nitakuacha, wewe sema uniache ili mradi mtoto wangu mimi ninyonyeshe mpaka muda ule unaotakiwa.
Babu zetu tulikuwa tunasikia alikuwa wanaenda Tanga, mama huko ananyonyesha, atakaporudi mtoto mkubwa anakimbia anarudi. Lakini sasa hizi wababa wa leo hawawezi kuvumilia. Kwa hiyo mimi nafikiri serikali iliwaza kwamba baba anaposhindwa kuvumilia unautafuta ukimwi pembeni, unamrudisha ndani. Cha msingi hapa ni kutoa elimu. Akina mama tutoe elimu kwamba mtu unatakiwa kuwa msafi. Unapofikiria leo kwamba nitafanya tendo au leo nina mpango wa kukutana na mwenzangu, fanya maandalizi yako. Tutoe elimu, watu wafanye maandalizi, weka maji yako, utakapomaliza tendo.
Niliongea na mtaalamu wa afya akanielekeza namna ya kuwapatia maziwa mbadala ambao ni Lactogen. Walikuwa wakinyonya asubuhi, lakini ninapokuwa narudi saa 4 na nawanyonyesha maziwa ya kwangu. Narudi tena kazini saa 7 na kuendelea, wananyonya maziwa ya kwangu. Lakini wamama ambao tuko hapa, wafanyabiashara, wakulima na wengine wenye majukumu mbalimbali, tunatingwa sana kwenye uzalishaji, tunasahau kumbe kule tunakozalisha tunatafuta fedha kwa ajili ya huyu mtoto.
Tofauti. Lakini hizi kanda za ukanda wa huku ambako wanazalisha sana viazi, watoto wengi wana shida ya udumavu. Kwa hiyo pengine watoto wanapewa vyakula ambavyo havina ule mchanganyiko unaotakiwa. Tukija kwenye kiashiria kingine cha uzito kwa urefu, ambapo hapa tunamchunguza mtoto kama ana ukondefu au anaendelea vizuri. Kwa wastani Iliyoonekana kwa kihalmashauri tulikuwa na asilimia 2.4 ya watoto waliogundulika na ukondefu. Lakini kuna kata 11 ambazo zilikuwa na wastani mkubwa wa ule wa halmashauri hiyo 2.4, ambazo ziliongozwa na kata ya Saja walikuwa na asilimia 4.4. Lakini kata ambayo ilikuwa na wastani mdogo kwenye upande wa ukondefu ilikuwa ni kata ya Wangama, walikuwa na wastani wa 0.9. Tukihakikisha mtoto anapata angalau yai moja kila siku na maziwa kikombe kimoja, tunaweza tukawanusuru watoto kwa kiasi fulani kwenye changamoto ya utapiamlo. Lakini mkakati mwingine ni kuhamasisha wanawake wanaonyonyesha kuendelea kunyonyesha watoto. Wakina mama wengine wanawachisha watoto pasipo sababu ya msingi. Kimuuliza nakwambia niliona hapendi kula nikaona nimwachishe. Kwa sasa tuendelee kuhamasisha unyonyeshaji chini ya miezi 6 na baada ya miezi 6 mpaka miaka 2. Lakini pia kuanzisha huduma za matibabu ya utapiamlo kama tulivyoona, tumeona watoto wanaotibiwa ni wengi na mzigo huu ulikuwa unabebwa na hospitali ya Ilembula, lakini na kwa sasa Inuka.
La kwanza nataka nichangie kwamba kwa nini hawataki kunyonyesha kiwazi. Tunajifunza kwamba kwa saa hizi wameweka utandawazi, wanasema mtoto huwezi ukamnyonyesha mpaka maziwa yadondoke. Wanaogopa kudondosha maziwa, wananyonyesha kidogo ili watoto, yani maziwa yale yasidondoke. Kumbe tunasahau kwamba unapomnyonyesha mtoto vizuri, na mtoto anakuwa na afya njema. Hilo la kwanza. La pili, mwezeshaji hapa amesema kwamba unatakiwa kunyonyesha mtoto hata ukiwa na mimba nyingine. Sasa hapo sasa tunakinzana na mila na desturi. Mila na desturi zetu zinasema ukishika mimba nyingine hutakiwi kunyonyesha. Sasa hapa ndo najifunza kwamba unawezekana na utapiamlo unachangia mtoto, itachangia utapiamlo kwa sababu unakuwa na mimba, haya unanyonyesha, usafi haupo. Haya, sasa hizi tunasema tunaweka vitanda, kitanda kimoja, zamani tulikuwa tunaweka vitanda viwili. Mama unaponyonyesha unakuwa na kitanda chako, lakini saa hizi tunasema kitanda tutalala kitanda kimoja. Haya, mmefanya mambo yenu pale kwenye kitanda chenu, unaenda kunyonyesha bila kufanya usafi, kale katoto kananyonya na uchafu. Na ndio maana wazazi wetu sisi walitufundisha kwamba mnatakiwa kuwa na vitanda viwili. Baada ya tendo unakwenda kunawa vizuri, unasafisha maziwa yako, unaenda kunyonyesha mtoto.
Anamfunika funika mtoto, anaona kama aibu kumnyonyesha mtoto hadharani. Lakini pia faida kama alivyosema mkurugenzi ya kumwacha mtoto huru anyonye maziwa yake kwa sababu yako kwa ajili yake, ni kutengeneza pia mahusiano mazuri na mama. Mtoto anataka anyonye katika hali ambayo mama ametulia, amerelax, ana furaha, anamtazama mtoto na mama naye anamtazama mwanaye na mwanaye naye anamtazama mamake usoni. Na wakati fulani kina mama tumenyonyesha wote, na wengine wameacha, wengine wako wanaendelea, wengine walinyonyesha zamani. Wakati fulani tunaponyonyesha ziwa la upande wa kushoto, ziwa la upande wa pili ndio linakuwa linatoa na lenyewe maziwa kwa pamoja, si ndio? Kwa mtoto wakati fulani akiwa na furaha, ukiwa umekaa katika mazingira fulani ya kumtazama mtoto na kuwa ume relax, mtoto anaweza kawa na hama, ananyonya huko akiona anatirika huko anahamia huko, hasa watoto waliochangamka kidogo. Kwa ile pia inamletea furaha mtoto, anakuwa anakutazama, anaona unampenda. Lakini hii tabia anayosema mkurugenzi hapa kwamba wamama wengi sasa hivi hawataki kuwanyonyesha watoto katika hali ya kuonekana, anamfunika, anaweza kumfunika na kitenge ili watu wasimuone na kwamba ananyonyesha. Hili naomba tuchangie, tunaona aibu gani? Kwa sababu maziwa yapo kwa ajili ya mtoto na mtoto ni fahari anyonye.
Mtoto sio salama, atanisaidia mtu wa lishe, sio salama. Kwa hiyo niombe tu kwamba turudi kwenye nyakati za wazee wetu waliotunyonyesha, ambao walikuwa wana feel comfortable kumnyonyesha Hata mgeni akiingia anakutana na huyu mama ananyonyesha mtoto, na yule mama hata yani, ninachotaka kusema kwamba wakati ule ulikuwa unamkuta mama kifua kiko wazi hapa, lakini kanga yake iko hapa, amefunga hapa hapa, sehemu ya matiti iko anamnyonyesha mtoto. Siku hizi hatuwezi kuwaona akina mama wa namna hiyo, hatuwezi kuwaona akina mama wa namna hiyo kwa sababu wanaiona kumnyonyesha mtoto ni kama ni tendo ambalo wamelazimishwa tu, aliwapi furaha wao. Maanake akina mama wetu zamani walikuwa wakifanya hivyo wanaona furaha kumnyonyesha mtoto, lakini siku hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumnyonyesha mtoto sio furaha kwa kina mama, bali ni karaha. Ndiyo maana mtoto mama anamnyonyesha mtoto kwa kuibiaibia, yaani sio ile kuona kwamba ni fahari yake, ni raha yake kumnyonyesha mtoto. Hata kama mtu atakuta lile titi liko wazi, then anaangalia yeye na nani na mtoto, kama tulivyokuzwa hapa. Kwa hiyo nataka twende kwenye issue ya kunyonyesha.